Mtazamaji, karibu tena sana katika kipindi cha Sifa. Nina furaha tena sana kukukaribisha siku hii ya leo tuweze kuandamana pamoja katika kipindi cha uimbaji, na kama kawaida kwa saa nzima tutakuwa tunakubariki na nyimbo kutoka familia hii yenye kujivunia Yerusalemu mpya, wanaitwa New Jerusalem, kutokea maeneo gani?
Maeneo ya Nyeri.
Nyeri. Wale wote ambao mnatokea maeneo ya Nyeri, ni wakati wa kujipiga kifua kwa sababu mnawakilishwa hapa na familia hii ya New Jerusalem. Wacha watubariki na vibao vyao kuanzia hivi sasa.
Hema patakatifu kule mbinguni, Mwokozi Bwana wetu yuko pale, amevaa vazi lake la ukuhani, atakapotoka pale mwisho wa rehema. Hema patakatifu kule mbinguni, Mwokozi Bwana wetu yuko pale, amevaa vazi lake la ukuhani, atakapotoka pale mwisho wa rehema. Ndipo mapigo yatamiminwa, ole waovu, mwisho umefika. Ndipo mapigo yatamiminwa, ole waovu, mwisho umefika. Ndipo watageukia kwa kundi ndogo, wakisema mapigo wameleta wao, kukataa maoni ya muungano. Kazi kubwa wateule hawatarudi nyuma. Ndipo watageukia kwa kundi ndogo, wakisema mapigo wameleta wao, kukataa maoni ya muungano. Kazi kubwa wateule hawatarudi nyuma. Ndipo mapigo yatamiminwa, ole waovu, mwisho umefika. Nĩ wendo mũnene na wa magegania ũrĩa Ngai wakwa anyendire naguo, akĩruta muoyo wake nĩgetha ndũre muoyo. Ingĩkũrĩha nake we Ngai wakwa?
Njoni nyote, njoni nyote, njoni nyote kisimani. Njoni nyote, njoni nyote, njoni nyote kisimani.
Yesu kakuta mwanamke pale kisimani, akamwambia, mama, nipe maji ninywe. Msamaria akamwambia, hatutangamani, mbona wewe kuniomba maji? Mbona wewe kuniomba maji?
Yesu kamwambia mwanamke, ungalijua nani huyu akwambiaye nipe maji?
Ungalimwomba yeye maji yale ya uzima, unywe usione kiu tena, unywe usione kiu tena. Mwanamke kamwambia, kisima kirefu, hayo maji utayateka vipi kisimani? Bwana Yesu kamwambia, hayo nikupayo, ndani yako yatakuwa chemi chemi, ndani yako yatakuwa chemi chemi. Hivi Yesu atuita tuje kwake, tunywe maji ya uzima, tutaburudishwa. Kisha twende vijijini, tuwaite wote, waje wanywe maji hayo ya uzima, waje wanywe maji hayo ya uzima. Hivyo basi,
Njoni nyote, njoni nyote, njoni nyote kisimani.
Hivyo basi,
Njoni nyote, njoni nyote, njoni nyote kisimani.
Ni baraka ya kipekee toka katika familia hii. Haya, katika sehemu ya pili tutakuwa tunapewa historia na mmoja wao, lakini kwa sasa niruhusu tu tuende pumziko kidogo. Karibu katika kipindi cha pili, sehemu ya pili, kipindi cha Sifa, tuweze kubarikiwa kwa njia ya kipekee. Ni furaha iliyoje kwamba kila wakati, siku na saa kama hii ya leo, wewe hutenga muda wako kuungana pamoja nasi, unasubiri, unategea tegea kipindi hiki. Tukichelewa dakika hata moja tu, tunaona kwamba jumbe zimeanza kuingia na simu zenu mnaulizia kipindi kiko wapi. Sasa ndio kipindi kinaelekea katika sehemu ya pili. Barikiwa na nyimbo zao.
Unayo mashaka gani? Una matatizo gani? Sikia sauti ya Yesu yakuita haraka. Na Bwana Yesu anakuita, sikia wito, anakuita. Ondoa sasa mashaka yako, sikia wito, anakuita.
Anakuita, sikia wito, anakuita. Ondoa sasa mashaka yako, sikia wito, anakuita. Shetani anakazana, anakazana kabisa, ajua wakati wake mfupi, njoo sasa haraka. Na Bwana Yesu anakuita, sikia wito, anakuita. Ondoa sasa mashaka yako, sikia wito, anakuita. Mlango bado wazi, uwazi kwako kabisa, na sauti ya unyenyekevu ya kuita haraka. Na Bwana Yesu anakuita, sikia wito, anakuita. Ondoa sasa mashaka yako, sikia wito, anakuita. Na Bwana Yesu anakuita, sikia wito, anakuita. Ondoa sasa mashaka yako, sikia wito, anakuita. Upendo wa Mungu mkuu unapita lugha zote, unapita nyota zote, hata vilindi virefu. Adamu alipokosa, Mungu alimtuma mwana wake ampendaye awe mkombozi. Upendo huu wa ajabu kwetu wenye dhambi, tutaimba sifa zake, hosana milele. Bahari na iwe wino, mbingu ziwe karatasi, na miti iwe kalamu, kila mtu awe mwandishi, kuandikia hilo pendo, wino ungekwisha, na mbingu zisingetosha kuandikia pendo. Upendo huu wa ajabu Na wakati ukifika, falme zote zitavunjwa, wasiotaka kutubu siku hiyo watalia. Milima ikikimbia, tetemeko kubwa, wasiotaka kutubu siku hiyo watalia. Upendo huu wa ajabu kwetu wenye dhambi, tutaimba sifa zake, hosana milele.
Kwaya yetu hii ni kwaya ya familia, inaitwa New Jerusalem Family Choir. Ilianza kama miaka 6 iliyopita na tumeweza kutoa CD yetu ya kwanza mwaka huu, na ilianza kwa sababu nilikuwa mimi tangu nikiwa mdogo mwimbaji sana. Nilipenda nyimbo tangu nikiwa msichana mdogo, kwa hivyo nilikuwa hivyo, na watoto wangu pia walipozaliwa nikaendelea kuimba nao. Na kwa wakati mmoja nilikuwa nafanya katika shule ya Kilimani ambapo ipo pale Isiolo Kilimani Children's Home, na nikawa mwalimu na watoto wangu walikuwa tukiwa pale ndani, kwa hivyo wakawa waimbaji. Na walikuwa wanaimba katika kikundi kidogo cha watoto wadogo kilichokuwa kinaitwa Jerusalem Family, na walipokuwa wakiitwa katika jina hilo la Jerusalem, nilipotoka pale na jamii yangu tukaona ya kwamba tunataka jina hilo liishi, na ndivyo tukaamua ya kwamba tutaita New Jerusalem Family, because tunataka tuimbe tu si hapa duniani, bali tuweze kuimba hata mbinguni katika Jerusalem mpya. Na hiyo ndio sababu tunaitwa New Jerusalem Family. Nyimbo zetu ni CD ya kwanza tulio nayo, ukiipata kwa sasa pengine nipeane namba ya simu ambayo ni 0717 628 133, 07 0717 628 133. Na hiyo ndio historia ndogo ya kwaya yetu hii ya Jerusalem Group. Ndani ya kwaya hii tunaimba, mimi ni mama yao, nina watoto wangu watatu hapo, msichana na kijana anayeimba bass na kijana mdogo, naye mwingine ambaye anaimba tena ni anko yao. Kwa hivyo ni ya familia, tunapenda hiyo ya familia na tunaendelea, tunaomba kuwa tuweze kuendelea hadi mwisho tukiwa tunamsifu Mungu hapa duniani na kule mbinguni. Mungu awabariki.
Baba twakujia, uwe msaada, uwe kimbilio, twakusihi.
Twakujia tu dhaifu, na usituache tusikie. Neema utupe, tukubali kwako, moyo wetu linda safarini, tuongoe mbele, tupate kushinda na kufika ng'ambo kule kwako. Baba, twakujia tu dhaifu, na usituache tusikie. Baba, twakujia tu dhaifu, na usituache tusikie.
Tumefanya tuliowezeshwa siku hii ya leo. Tumebarikiwa na familia hii. Natumai kwamba utatenga muda wako tena wiki ijayo, siku na saa kama hii ya leo, ili tuweze kuungana nawe tena tunapokuletea waimbaji wengine watakao kubariki kwa njia ya kipekee. Kwa sasa ni kwa heri kutoka kwangu, lakini kapu letu kama stesheni ya Hope Channel Kenya halijakauka, bado tuna vipindi vingine vingi tu ambavyo vitakubariki kwa njia ya kipekee. Tukutane wiki ijayo.